Ujambo na karibu Teachkrest. Mimi nahodha wako Bi Ruth Kerubo. Leo tunataka tuangalie tawasifu yake Godfrey Ipalei ambaye ni mwandishi wa kitabu ambacho amekiita Mlemavu Si Mimi. Mwanzo anapoanza kuiandika tawasifu ile tunamuona ni mlokole, religious. Anatambua namna Mungu alivyo na uweza wake. Ukiangalia katika ukurasa wa 9, pia anashiriki katika dhehebu la jeshi la wokovu, ukurasa 24, Salvation Army. Pia tunamwona ni mwenye jitihada, anajituma, anatia bidii shuleni na hata shambani. Kumbuka mwishoni anatuarifu namna ilibidi aweze kutafuta namna ya kujikimu na hata kutafuta mbinu ya kutafuta karo kwa ndugu zake kutokana na umaskini uliokuwa kule nyumbani. Tunaona pia anapopoteza muda anajaribu kuufidia. Kitu kingine tunamuona ni mwepesi wa kuiga mambo, kurasa 10. Alipomwona karani anafanya hili aswa kuandika, naye alijaribu. Kisha tunamwona ni mwenye subira. Ha? Alisubiri sana kuchukuliwa shuleni. Pia ni mwenye ari, alikuwa na hamu ya kujiunga na Starehe Boys. Ha? Alitaka kujiunga na shule ya wavulana ya Starehe, ukurasa 25. Sijui ikiwa wewe una ari kama mwanafunzi, una matamanio yapi? Una maono yapi? Mpenzi mtazamaji, nakurushia swali hilo. Pia ni jasiri, courageous. Namwona anapita vichochoroni, wanaenda mito, mabonde, vichakani bila uoga, wakielekea shuleni, ukurasa 14. Lakini sasa hivi tunasikia kwamba watoto wanaibwa, hivyo ni kioja. Pia tunamuona akiwa jasiri pale ambapo ajihurumia, alikuwa anafanya tu kazi kama mtu yeyote yule licha ya ulemavu wake. Pia anapoanza kucheza mpira mkubwa wa soka, tunaona ujasiri wake ukijitokeza kama ukakamavu. Kwa sababu mwanzoni alikuwa anaogopa, lakini tunamuona akiwa jasiri. Pia ni msomi, ameweza kusoma tangu shule ya chekechea, akaenda shule ya msingi, akaenda shule ya upili kule Kolanza, akatoka huko akaweza kujiunga na shule samahani, chuo kikuu cha Nairobi. Huo tunamuona ni msomi kabisa na anatia fora masomoni. Wakati mwingine alikuwa anatangulia, wakati mwingine alikuwa anapata watu ambao wana mpiku. Sasa tunasema pwagu upata pwaguzi. Competition is there. It's very stiff. Jambo lingine, namuona ni mwenye kumbukumbu, anakumbuka maisha yake ya utotoni, hasa ukiangalia tangu ukurasa 14 hadi 15. Na hili ndilo linalochangia hata sisi kupata hii tawasifu. Asingelikuwa anakumbuka chochote, huenda hatungepata uondo ule. Pia ni mwoga, licha kwa nilikuwa nimesema ni jasiri hapo mwanzo, woga ulimvaa anapokutana na baba yake baada ya ng'ombe kushambulia mahindi ya babu. Pia ni mwenye mapuuza, anapuuza ng'ombe waliko, yeye anaendelea tu kucheza. Ukurasa 18. Sijui pia tunamwona mjasiriamali anaamua kuuza makonge ili aweze kupata pesa ambazo angetumia kununua kipira aina ya tennis ball. Pia ni mshirikishi, alishirikisha kakake katika biashara hiyo, licha ya kwamba kakake alimwosha mwosho mmoja. Pia ni mwepesi wa kulia, alililia sana anunuliwe ule mpira. Hata mamake alipokuwa akimwambia hizi hela acha tuende tukanunua hata sare, yeye alikataa katakata. Pia tunamwona ni mpambanaji, anapambana licha ya hali aliyomo. It's a true fighter, it's a victor.
Alafu tunamwona ni mbabe dume. Godfrey Ipalei is a male chauvinist. Anajitokeza pale anapojiuliza inakuwaje anashindwa na wasichana tena wadogo kumliko, ukurasa 22. Na ilikuwa tu ni binti ya wake alikuwa amemshinda katika mtihani ambao walifanya baina ya shule tofauti. Pia ni mwenye wasiwasi, namuona akiriaria kwa wasiwasi akisubiri matokeo. Na nadhani ni jambo la kawaida, everyone is anxious, I mean, unapotarajia matokeo labda ya mtihani, labda kupimwa ugonjwa kama ukimwi, saratani na kadhalika, utakuwa na wasiwasi. Hivyo ni jambo la kawaida. Pia tunamwona ni mwenye mtazamo chanya, yeye anaona palipo na giza kuwa pana mwanga. Ukurasa 23. Hata watu wengi wanamwambia hayo, haswa yule mwalimu Zakayo ambaye walikutana naye. Pia tunamwona ni msarifu, ana akiba ya shilingi 200, ukurasa 29. Pia kwa kiasi fulani ni mtu ambaye anajali, nikasema ni considerate, hivyo ni mwenye kujali. Aliona kwamba kakake ana maisha, hatashinda kila siku amemuosha, amemvulia, amemfanyia kila kitu, hivyo akaamua lazima ajizatiti, ajue angalau kuoga, ajue kujifulia na kadhalika. Pia tunamwona ni limbukeni, very ignorant kwa kiasi fulani, haswa kwa sekta hiyo ya kufua. Hakujua kwamba angehitaji sabuni katika kufua, na kila mtu anakuwa limbukeni kwa kiasi fulani. You know, you're green in something that you have not been doing regularly. So tunamwona hapo alikuwa limbukeni kabisa. Pia ni mdanganyifu, anadanganya mamake, ukurasa 31, kwamba alioshwa na binamu wake, ila hali ilikuwa ni uongo. Pia ni mwenye kuwajibika, anawajibikia makosa yake bila kumpagaza yeyote lawama, ukiangalia ukurasa 33. Pia ni mwenye mawazo tele, anawaza na kulemazwa na mawazo yake, ukurasa 35. Kumbuka aliweza kurudia shule mara kadhaa, lakini hakufa moyo. Hivyo alikuwa anawaza waza, nitafanyaje? Kwa sababu kukaa kila siku unaenda kulisha ng'ombe ilhali umeenda shuleni haileti shangwe. Pia ni mtamaushi, alikuwa ashakata tamaa, lakini tunaona Mungu alivyo mkuu, anamfungulia milango hadi akafanya alichokuwa anakusudia. Pia ni mwenye majuto. Anajutia kujiingiza katika shinikizo rika la kuchukia somo. Na wanafunzi wengi hufanya haya mm. Lakini wanakuja kujuta. Ubaya ni kwamba majuto ni mjukuu, huja baadaye. Pia ni mwenye tafakari kama tulivyoona, ana mawazo tele, ukurasa 41. Pia tunamwona ni mwenye huzuni, anahuzunishwa na mustakabali wake wa maisha itakuwa vipi, ukurasa 43. Pia anahuzunika mamake anapokufa. Hata babu yake alipoaga aliweza kuhuzunika, akawa na simanzi. Pia ni mwenye msimamo imara, alikataa kuchezea kampuni ambayo mwanzoni ilikuwa imemkataa. Sijui umejifunza nini kutokana na Godfrey Ipalei. Mwanzo tunamuona akiwa ni kielelezo cha watu walemavu na madhila wanayopitia katika jamii. Pia tunamuona ni kielelezo cha watu ambao ni wapambanaji katika jamii. Ni kiakisi cha watu ambao ni wababe dume katika jamii. Tunamuona ni mfano bora wa watu ambao ni jasiri na wenye subra kwa maisha. Pia tunamuona ametumiwa kuendeleza maudhui ya bidii, kazi, elimu, ubabe dume, wasiwasi na kadhalika.
Pia ameweza kukuza mbinu tofauti tofauti, haswa usimulizi wa nafsi ya kwanza. Kumbuka hii ni tawasifu na lazima uiandike katika nafsi ya kwanza. Hivyo Godfrey Ipalei ameweza kufanikiwa kuandika tawasifu hii, kwani ameweza kutumia usimulizi wa nafsi ya kwanza akiwa yeye ndiyo mhusika mkuu. Pia ametumiwa kujenga wahusika wengine kama vile karani alivyo mtu ambaye anajali, karimu. Tunamwona mama pia anamjali, kuja shuleni kujua mbona mwanake hajafika. Namwona babake pia alivyo mtu ambaye aliweza kumsaidia, anamchongea kijiti. Tunaona babake pia akiwa ni mtu ambaye anatoa adhabu pale ambapo anaona kwamba kuna makosa ambayo yanafanyika. Hadi wakati mwingine, kwa heri. Usisahau kuacha comment hapo chini kwenye kikasha, alafu subscribe ikiwa hujafanya hivyo, share, tafadhali tume wenzako ambao wanaweza kufaidi. Naam, kwa heri ni kwa heri ya kuonana, na asante sana kwa watu 2859 kufikia sasa. Nashukuru sana.